Hello, ladies and gentlemen, and welcome back to another hilarious episode on Mushene ya Wiki. I'm your host, Fatu Gold.
I'm Kennedy.
Hii ni episode gani? Infinity.
Hii ni
Tumefika point tunaweza sema infinity.
sasa ni infinity.
Infinity, juu hata hatukumbuki ni gani.
Numbers are very high right now.
The numbers are very.
Sasa Fatu, nataka uamke ufanye 360. Kuna research nafanya. Sawa. Oh, so research na
Umenianzia na maubaya bwana, mbona niamke nifanye 360?
si 360 kuna
Hapana, mtu akiambiwa afanye 360 hiyo ni nyash mnataka kuona.
Sasa si hiyo ndo nataka kuona. Unajua sahii research inasema ati ukiwa na nyash kubwa, mtoto anakuwa na IQ kubwa.
Ewo.
Anakuwa intelligent. So
Mnajaribu kusema nini sasa kutuhusu sisi? What are you trying to say? Mtoto wangu atakuwa danda.
si
Yeye ndiye atakuwa akifunga huko class huko chini.
si
Ah, mkuwe serious.
lakini but mi siamini sasa si Waluo wangekuwa werevu sana, wangekuwa magenius ama Wajaka.
Lakini hapana. Umeanza kuwa pasa. Ah, true, true.
Lakini we umepatana Wajaka? Mi siona na hiyo kizungu yao ni kwa sababu hawajui Kiswahili, na ukiongea Kijaluo ni more aligned na ni rahisi uelewe Kiingereza.
Kizungu tu. Kwa nini?
Sijui yani Kiswahili inakuwa ngumu, sijui ni tone ama kuna venye hiyo more yeah.
It's more of English intonated kuliko Kiswahili.
Saa inakuwaga hivyo.
Lakini mbona sio hao huwa wana lead kila wakati?
Mi by the mi wacha nikwambie, tukiingia kampo mi nilikuwa nafikiria Wajaka ni werevu sana, nashindwa sasa hii nimepatana na wase wa Lakeside.
Ai,
The more unakuja, the more unakuwa nao, unaona mbona wase ni wase normal tu, ni kizungu tu.
Kizungu tu. But si hata hivyo. Okay, si hao pekee mademu hao wanakuwa na nyash. All tribes. All tribes wase wanakuwa na nyash.
Si ndio? Hata wa Central.
Wewe hujaona hizo active, ngoja.
Haya.
Hujaona hizo active videos za nini? Za Ngemi? Ngemi 3.0, Ngemi 2.0. Mademu wako na nyash ama unataka kusema ni plastic?
Inabidi niende sasa ama walienda.
Sasa hii 4.0 ni Nanyuki. Nasikia.
Haya.
Nikisikia, siko sure, nikisikia ni Nanyuki. Watu wamebeba.
The last time nikiangalia nini watu wa mademu wa Central wako na ilikuwaga flat. Hiyo side ingine.
Ai. Ai, we uliangalia pabaya. Hebu rudi uangalie tena.
Oh, lakini by the intelligence ukiwa na nyash kubwa kuna hizi stuff sijui zinaitwa omega. Oh, hizi omega fatty acids. Ukiwa na nyash kubwa ziko stored hapo.
Ziko kwa nyash. Ah, kwendeni huko.
Sasa mimi nikwambie sasa. Ndio nakwambia ukiwa sasa
Hii research yenu nafaa kujoin. Mko na scientist ni akina nani? Juu nyinyi wote ni kama mko zenu.
we sikiza, acha mimi nikufunze. Ukiwa na nyash kubwa ile nini mtoto fetus ikiwa ina develop hiyo brain yake, hiyo omega anatoa wapi? Kwa nyash.
Kwani fetus iko kwa nyash? Wewe mkwende huko.
Si inatolewa sasa kwa nyash, si iko kwa mwili ya mwanamke.
Kwa mwili.
By the alafu nyash si nyash, ni hip to waist ratio.
Sasa unataka kusema mimi sina? Sasa unataka kusema mimi sina omega 3?
Hapana, iko aje Fatu? Ni hip to waist ratio. Hip yako alafu unaifanyia nini? Kuna ingine mtu ako na hip. We, hip ni wapi?
Hafai kuwa straight.
Sasa kuna mwingine ako hivyo straight.
Waist then hip.
Sasa ni waist then hip. So unapata hata huyu mtu mwenye ako flat flat, hiyo yake huyo naye ako na mashida.
Kwa nini?
Uko na nyash kubwa na bado uko na waist kubwa.
Oh, oh, ehe. So mtu anafaa kuwa waist ndogo.
So kuna ile na hip fiti.
Lakini si story ati ya kuwa na nyash.
Si nyash, ni hip to waist ratio.
Oh. Well, kwa hivyo mnatupea pressure huku nje bure.
Alafu sasa hii ni ya brain, kuunda tu brain, kuunda tu peke yake.
Ah, mkwende huko. Ehe.
Alafu sasa intelligence inakujia mahali ya sasa learning sasa.
Tuanze.
Mtoto tu akizaliwa hivi, vitu wenye unamfunza. Tunapata ukiangalia ukiobserve mtoi akiwa mdogo, kuna ile mtoto ako very interested na vitu. Ndio hiyo sasa, hii ndio inaitwa wiring ya brain yake. Sasa hapo ndio intelligence huwa inatokea. So sasa tuseme tena ukiwa na nyash kubwa, mtoto wako atakuwa na brain kubwa.
Sasa kama hayuko interested, huyo hana intelligence. Akiwa interested.
Pengine kuna vitu yenye anataka mtoto, intelligence unaweza toka through curiosity, ile passion ya kufanya vitu.
Yeah.
Unacheki kama Albert Einstein, by the way, nasikia huyu jamaa Hakuwa anasoma nini, alikuwa danda tu. Sijui up to 12 years ndo akaanza kukua nini. Ni kama ile time yenye brain tu.
By the way, na mama yake alikuwa na nyash.
Sasa yuko.
Hiyo story yenu, nyinyi ndio mnajaribu kujustify
Lakini sasa cheki Fatu, but ikoaje kwa intelligence mtoto akizaliwa tu.
Nyinyi ndio mnajaribu kujustify mbona mnataka nyash.
But mimi nimekwambia ni hip to waist ratio. Wewe ukiwa na nyash na waist yako, ukiwa na hip na waist yako bado ni kubwa, mimi hiyo ni hiyo uko na shida za hormones.
Mtoto
You have to balance your hormones.
Sasa hormones na intelligence za mtoi zimetokea wapi?
Sasa ndio nakwambia we, kuna tofauti Fatu, kuna kitu unielewi. Wewe uko kwa nyash. Mimi naye niko kwa hip to waist ratio.
Nyash na intelligence. Hapana, juu study ilisema aje?
Unacheki?
Study ilikuwa inasema the bigger the nyash, the more intelligent the baby. So hiyo ndio najaribu kuelewa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa catch sasa ndo uingie kwa hiyo link uisome sasa vizuri. Sasa mimi ndo nakwambiaje? Unaona kama hii yako ukiwa na waist nini, waist ndogo.
Hapana, wachana na yangu, we sema ya wengine. Wachana na yangu.
Lakini iko hivyo. Unacheki kama slim thick na kwa best by the wenye wako na waist kidogo na hip fiti.
Hao ndio watoto intelligent. Ama we ni type yako unasema.
Brain ya ndo iko mtoto brain yake by the ni kubwa.
Ngoja, ngoja. We ni type yako unatuambia ama?
We ngoja. Sasa hiyo kwanza ni brain ndo kwanza inakuwa kubwa. Kwa sababu resources ziko kwa nyashe zinatolewa hapo.
Kwa nyash.
We nikuulize Fatu, kwa nini adolescent mtoto agala wakati amefika adolescent nini we inaanza kugrow?
Mnafeed watoto
Si ni hip?
Kiburi.
Achana. Si ni hip?
True, true.
Sasa hiyo hip ni ya nini?
Lakini hiyo ndio huwa inaanza, hapana.
Ni breast. Mi sijui, lakini hip ndo huwa ina grow kwanza, si ndio?
Hata si. Ehe.
Sasa hiyo hip ni ya kuonesha ako ready mtoto ku nini. Yaani hiyo omega itatolewa hapo kwa hiyo hip.
Nyi hamko serious ti. Hey. So the bigger
Ama hip ya, ama hujafika adolescent Fatu. Unajua pengine akufunza vitu zingine.
sijafika.
Sawa.
Lakini hata si hivyo.
Lakini nimekuambia kwa intelligence sasa. Iki ndo mtoto akigrasp vitu inaitwa wiring. Sasa ukifunza mtoto vitu trash ama kuconsume vitu ndo unapata saa hii by the mtoto kutumia simu saa hii apate tu addiction ya simu, hiyo utaimtoa kwa sababu imekuwa part of him ama her, imekuwa part ya mtoi.
Aha. Oh. By the way, siku hizi watoi hata unapata wakienda shags kwenye hakuna stima wanaboeka juu hawajui wafanye nini. Wamezoea cartoon.
Basi hivyo sasa. Na unacheki tena bado tu hapo sasa unapata msee mwenye ako addicted na nini? Kama vitu kama pornography. Mtu alianza akiwa mdogo kuangalia hizo vitu, sasa yeye huwezi msaidia. But tuseme ukikuja later on ukiwa above
But siku hizi unapata hata hizi cartoons, ukiziwatch unaanza kushangaa hii ni adult content ama ni ya mtoi juu kuna zingine zinatokea hapana. Ama hata si okay, zile tu za kitambo umezoea it's content meant for kids, but huko katikati
Kuna two hidden messages unashindwa.
hata si story na hidden messages, hata si hidden, zingine unapata ni outright ziko hapo.
Ai.
Mpaka uko ai, alright, alright.
Lakini iko hivyo. Lakini sasa the point is kitu yenye unafunza, hebu imagine sasa mtoto nini, but sasa shida tena intelligence. Intelligence si kitu ati ya maana hivyo sana.
Hapana, hapana. Intelligence ya mama ndio itaenda ya kwa ya mtoto, si story na ati nyash, si story na nyash, hata asiwe na nyash huyo mtoto atakuwa intelligent.
Sasa si ni hivyo sasa?
Wacheni hiyo jokes zenu.
Na hata mama atatoa wapi?
Nyinyi mnajaribu kujitetea na the reason why mnatafuta mademu wako na nyash. Sasa mnasema ati intelligence inatoka kwa nyash, itoki kwa nyash. Huwezi patia mtoto, huwezi ngoja, huwezi patia mtu mavi na expect asiongee mavi.
Au ulisahau mwenye, lakini Fatu chenye iko mwenye hata aliandika hiyo article alikuwa mwanamke, si mwanaume.
Anyway. Si nijua anajaribu, si anajaribu kujustify hii story yenu.
Najua hukufungua.
Nani anamlipa salary yake?
Ah. Mm.
Ni mwanaume. So lazima alambe mtu pahali.
Mm.
But away from that, hiyo ya nyash hapana, intelligence haitoki kwa nyash.
Mm. Mm. Inatoka wapi?
Lakini kama inatoka kwa nyash, it explains why
Ah, but nimekwambia kwa nyash. Mm. Hapana, kwaje sasa kwa nyash?
nikiongea nitakujua.
Nyash ni brain inakuwa kubwa.
Ah, we kwenda.
Sikiza. But sasa intelligence ni vitu yenye unafunza mtoto baadaye. Hiyo period yake akiwa mdogo. By the way, Fatu, ukiwa mdogo ulikuwa mwerevu, si ndio? Kila mtu alikuwa mwerevu.
What are you trying to say? Ehe, na sahi.
But kuna mahali nafika unapata hata hiyo intelligence haiko inasaidia kwa sababu siku hizi huwa tuna intelligence memory.
Based on what? Wewe una base na nini?
Memory.
Memory sahi umezeeka bwana, huwezi kuwa na the same memory.
Sasa ndio ni kwa sababu sihitaji hizo memory.
Kwa hivyo sahi wewe si intelligent.
Mi siyuko intelligent. Mi bado ni danda.
Ngoja, ngoja.
Ni kwa sababu tuseme kwa memory. Si nimekuambia kwanza mtoto akigrow ako na ile
Nyinyi ndio mnajaribu kujustify mbona huyu mzee wenu anafanya vitu anafanya. Juu intelligence yake ilitoka kwa nyash.
huyo huyo ni psycho huyo.
No, hiyo ndio mnajaribu kujustify.
Ah, huyo ni psycho.
Juu sasa why would you hire people? Hiyo hata ni kuhire. Juu watu wanamobiliziwa, wanalipwa, wamfuate.
Hey, Fatu, hii kitu ilianza kitambo. Acha kwanza nikupee story before tuanze huyu msee.
Ehe.
Kitambo huko ushago kwetu ni karibu na lami.
Ehe.
So mi wanaangalia tu magari, yani ni lami tu ndo hiyo hapo. Na iko from Nyanza mpaka Nairobi, ni ya kwenda.
Oh, ile highway.
Sasa huyu msee, huyu mwingine, huyu jamaa wa wash wash, huyu kitamba nyeupe, huyu mwenye anafanyia watu cleansing.
Eh.
Tuseme kuna rally Nyayo Stadium. Unacheki like a week.
Man of God ama
Huyu mwingine, huyu msee wa kitendawili.
oh, ehe.
Huyu msee tuseme akiwa na rally stadium fulani, tuseme Nyayo Stadium.
Eh.
Unacheki mabasi tu zinapita, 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 zinapita mingi. Unashindwa si nao wanaenda wapi?
Akiwa ametoa watu wapi?
So wanatolewa Western na huko Nyanza.
Eh. Ehe.
Alafu wanaenda, wanacheki, ndio ulikuwa unacheki kitambo zile mapicha za nini? Za rallies. Unapata wasee wameshona hivi. Nashindwa.
So pesa ya kutafuta kulipa hiyo fare, walikuwa wanapewa hata food?
Si obvious. Kama wewe ndio umeni invite, si lazima catering iko na nini. Na ujue ni pesa nini, pesa mingi. So huyu msee, the current huyu jamaa mwenye anazunguka Mount Kenya, ali follow the same script. Sasa sahi
Ule mwingine alikuwa anafanya time ya campaign ama anytime anataka tu kuongea time ya campaign, exactly.
hiyo by the way ilikuwa time ya campaign.
Aya, huyu sahii anafanya time gani?
Huyu huyu msee ni time we hata siku launch ana launch.
Ni campaign gani anafanya?
Mnaitaka aje kufungua staff?
Ni wapi walitoa sewerage ya sijui 2018 ama 20 ngapi?
Ni nashuku ni Meru.
Ndio isemekane ati ame launch.
By the way, alafu pia kuna classroom bado ilikuwa imelaunchiwa, si hata kulaunchiwa.
Ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa isha, ehe.
Ilikuwa inaendelea class.
Akakuja ku launch.
Nakuja na iopen.
Class moja. One class.
One class. Kuna mahali ingine alienda wapi?
One class.
Hizi mambo na stima, hizi last mile.
Enye yeye ametengeneza ama
Si kutengeneza, kuanzisha.
enye yeye ameanzisha?
Na nasikia huyu msee ako that petty mpaka kila project. Na nashuka hata atakuja hapo hivi Teachers Quarter afungue hiyo nini, hiyo hub. Si ndio?
Kwa serious.
Sahii ma MCA wanashindwa yani
But mbona akuja launch one class? Si ajenge shule mzima.
Ni kama huyu msee, ni kama ajielewi, tuseme tu hivyo.
Si ajenge shule mzima akuja launch the whole school with all amenities.
Lakini huyu msee sinasikia bado anaunda nini?
Nini?
Kampo sijui wapi. Yeah, but huyu msee bado ako petty, ako petty.
Wapi ya was it Nyandarua? Alisema okay, si ati ana, alisema ana eh.
Oh, ile ya Nyandarua. Ya Nyandarua anaunda alafu mta intake itakuwa September. Aliwa promise wase wa Nyandarua.
Wait, so inajengwa lini?
Sijui ishaanza ama sijui ni huyu msee naye. Alafu but ingine unacheki huko hii side ya LD. Kuna nini inaendelea?
Nini?
Kuna kampuni inatengenezwa, unasikia ita arrive Moi University. Na saa hii Moi iko na issues, imefuta wafanyikazi wake.
Moi si imeishi kuwa na issues.
Sasa huyu msee ni kama anataka kuiharibu kabisa.
Mbona yake sasa ataita Ruto.
Yeah. Lakini huyu msee by the huyu msee ana hire boda bodas by the
Taitwa Ruto. Ehe, hapo ndio hata tulikuwa. Ana hire bodas, ehe.
1000 nini boda boda riders.
Wamama.
Wamama ni 300.
O, mnapewa 300?
300. Ni 1000 boda boda riders.
Oh, si pesa wanapewa.
Si pesa. Ah, ah.
Oh, ehe.
Kazi yake ni kuzunguka nini? Mahali yeye anaenda kwa hizi mashows.
Aha. Ndio kuonekane watu ni wengi. Aya, boda riders wa mama.
Kuonekana watu ni wengi. Wamama ni around 300.
Ehe.
Hiyo ni women. 400 police officers
Police officers wanakuwa hired kwa nini?
na 800 government officials wenye wanajaza hiyo magari, unashindwa unacheki ma nini maprado mingi zikifuatana.
Na sasa Na sasa police officers wanakuwa hired kwa nini? Security ama?
Tuseme hivyo kind of. Alafu unajua hata mkiwa polisi wakiwa wengi, at least hata watu watakuja tu wakusanyike.
But sasa badala ya kufanya hiyo yote, si aende tu hiyo area anaenda watu wakuje.
By the Alafu vitu wenye anafanya ni za upuzi ana
Ako insecure na watu kwa nini? Kwani ako insecure na sisi? Si akuje tutaenda kumuona.
mi hata mi siwezi enda. By the way, ukikuja huku mi siwezi kuja kukuangalia.
Insecurity in relationships ndio hizi.
Unataka kuniambia nini? Unataka kunidanganya nini tena?
Hapana, sasa badala ya haya hao watu aende tu hiyo area aone ground vile kuko. Mbona hataki kuona ukweli? Mbona hataki kuambiwa ukweli?
Ama aende tu huko Rift Valley aambie watu kwa sababu watu ndo watamsikia.
Uko sure hata huko atasikizwa?
Makip lazima nini wamsikize, si watasema ni mtu wetu.
Trouble. Mtu wao, mtu wao, mtu wao, mtu wao. Now speaking of mtu wetu, mtu wao. Kairo ni mtu wenu. What is not happening to the young man?
Huyu jamaa hii fall yake ilinishangaza sana. But
Hata si story na fall, mbona amerudi, amefungwa tena, ameshikwa tena? Ni watu wana
Siki alikuwa na kesi ya mwanamke fulani sijui. Huyu msee alikuwa anakula do. Huyu msee akienda Dubai sijui anaenda wapi. Ni pesa ya clients ndo alikuwa anakula.
Sasa sahii wameanza kumsue.
Alafu
Aya, Tumbili na yeye ana launch program ya ni program ama tutaiita nini? Fundraiser ya kumtoa.
fundraiser.
Is it worth it?
Sijui mi naona ni kama Tumbili anajaribu kubaki relevance. Unajua kwa hii social media, yani sijui mnajiita ma-influencer.
Ati relevance. Si kusaidia mtu.
Si ndio? Si kusaidia. Yeye si hata anataka kajina tu. Si anajua Khalif Kairo. Kairo ni brand kwa jina yake.
But sahi trending with the Kairo name hiyo, si utakuwa umejiangusha.
Si hata kujiangusha, si nakwambia point ni wewe kusikika. Si ati ukae tu hivyo ati umekaa tu hivyo.
Oh.
Yaani ukuwe tu busy hata kama
So he's not helping a brother, he's doing it for himself.
kwa sababu nani hata atatoa hiyo pesa? Can you wewe utatoa?
Watu watatoa, sio mimi, watu watatoa, kuna followers wake. Unaona the same way unasema keep watasikiza mtu wao. The same way Kairo ako na watu wake, kuna watu watatoa. Aya, Tumbili unaweza pata watu wake watamsikiza, watatoa. Sasa swali ni, hii 2M ipatikane, atolewe. Mtu mwingine akileta kesi against yeye arudi kotini.
Na kwanza huyu msee ako na kesi mingi, nashuku kesi ni mingi by the way.
Okay, si ati nashuku kesi ni nyingi. But sasa hii ametolewa, ile last time alichangiwa akatoka. Sasa hii achangiwe atoke. Tutaishi kumchangia?
Mi siwezi. Itabidi tu lakini sasa mimi
Familia, umesema familia ikufe na yeye, nyinyi wengine mjionee.
inabidi. Kwa sababu huyu msee, that guy was very rude na arrogant. Ulikuwa unaangalia tu venye msee anaongea na anatusi watu.
True, true. His son's bike italipia nani lunch?
Ati sijui ati msee ako kwa bed sitter.
Month mzima ama okay, eh.
Ako kwa the most nini cozy houses in sijui ni Kileleshwa.
Watu economy ikiharibika au wataenda nchi za nje kujionea, as sisi tunabaki huku kuteseka. Nao.
Oh, by the way, watu kabla nisahau, oh, politicians wako na hii habit ya kama si pesa wanakupea ni chakula. Na kuna mahali like sijui walienda Embu kupeana chakula 2 kgs ikakataliwa ya unga.
2 kg ya? 2 kg hivi, 1 2.
Ah, si huwa ina happen huko 2 kgs eh.
Ama nyingi. Oh, 2 kgs nyingi.
Hapana, you as an individual unapewa 2 kgs.
Ndio nasema sasa wamekuja na nyingi ama wamekuja na aka kamoja. Unajua wa politicians sasa hii wako na ujinga ingine.
Hapana, oh, wanakuja na mingi ku attract watu.
Oh, ehe. So
Ushai happen huku mara mingi naonaga kuna kilori inakuja hapo hivyo inawapea chakula na ni hizo 2 kgs, sijui kama ni rice, sijui vitu stuff kaa hizo.
Eh.
The same.
But una imagine msee ako na familia, ako na watoto kaa sita, hana job, analetewa 2 kg ya mchele bure. Uko sure hawezi chukua?
Si obvious watachukua.
Eh.
Yani point yenye mahali tuko saa hii, by the way tumelose interest na politics. Tumelose hata ile, yani tunaona kama politician kutubeba wanatubeba.
Okay, wanatubeba, that is true.
Sasa but sasa unajua, in as much as mi naweza deny that 2 kg, there are 10 others
Aya, there are no jobs. Watapigania.
watataka hiyo 2 kgs na hao ndo watapiga kura.
Yep. Eh, wataona walisaidiwa.
So unacheki hata the idea hata ya revolution, yani hata in as much as two people wanaweza nini kata hii regime, kuna watu kadhaa wanakubaliana nao, yani mtu ako
Okay. Umelala njaa wiki mzima, unaletewa rice bure. Si unachukua? Unless sasa watu wachukue na bado baadaye wakumbuke time ya kuvote, wakumbuke hao watu ndio walifanya tulale njaa, watu ndio walitusumbua hapa na pale.
By the Lakini by the Fatu, politics inaweza tu change kweli?
Kama nani?
Like politics governance inakuwa for better of us, raia chini ama politicians juu?
Politicians juu, in my opinion.
Na sasa tukibadilisha hawa saa hii, the next one wata nini, watakuwa better ama ni the same same story, the same same narrative?
Inaweza hata kuwa worse.
So inaweza kuwa worse. So
Unless we come up with a system yenye itakuwa strict kwao.
Na ni possible kweli?
It's not possible pia.
Ai, by the way, ni inakaa impossible
Sa, okay, saa hii maneno kwanza kwenye iko, watu wanaona you can steal and still get away with it.
kwa sababu
Juu ilianza polepole na akina Waiguru. Once upon a time tulikuwa tunasikia Waiguru ameiba pesa ya NYS, tunashtuka.
Ah, wewe si hapo ikuanza by the way nini Yeah, by the ile extreme.
Ha? Like ile extreme. Unajua hizo zingine walikuwa wanaiba kidogo kidogo, ah, mnasikia mamilioni manini, ah, kidogo kidogo. But huyu alikuja akiwa amesiphon kila kitu na hakuna kitu alifanyiwa, sahii ni governor. So wengine wakaona, oh, so hakuna kitu mnaweza tufanyia. Ndio sasa wakakuja full force.
Kila mtu anaiba share yake.
Watu walikuwa wanaiba kidogo kidogo juu pia ya woga, hawajui nini itafanyika. But after ya huyo kuona hakuna pahali alipelekwa, mwingine sijui wapi, mwingine wapi, si kila mtu aliamka.
Alafu siri ingine ya kuiba ni kukuwa line na jamaa like a president wa hiyo time, yaani ukuwe tu pamoja na yeye, hakuna sheria ita nini.
Sikia.
By the way, alafu hii kitu ya wizi ni kama ilianza na found nini fathers kina Jomo Kenyatta wenye walikuwa wanaiba kama land grabbing,
Eh. Eh. Yep.
but hao sasa walikuwa wanaiba clean by the way. Yaani unaiba alafu unapewa title deed, sheria inafuatwa venye inafaa kufuatwa, hiyo umiliki wa hiyo ardhi.
Eh. Eh.
Sasa hapo na naye sasa hata huwezi fuatilia, sasa si kitu ni clean.
No, it's not clean.
Ah,
Wale wenye walipigania uhuru hawakupata chochote mpaka leo hii bado wana complain, watoto wa watoto wao wako complain, bado wanalia.
By the hawako benefit by the
Wenye wali benefit ni wenye tu walitokea out of nowhere.
Wenye walicollaborate na mkolonia.
Yes. So si ati ilikuwa clean, ni ati okay, walijua kucheza.
By the ilikuwa very sad affair by the
Walijua kukacheza.
Eh. Alafu kitu fani unacheki hiyo bado Grandi alikuwa ananipiaga story hiyo time.
Hey.
Na pia alikuwa ananiambia venye wazungu walikuwa wana nini wanapiga watu around.
Wana
So ilikuwa kind of ni sad.
kupiga.
Kupiga watu hawa wazungu wenyewe ya,
Ehe, wanapiga mtu umecollaborate na hao ama anyone.
yeah, just raia anyone.
Raia tu anatandikwa.
Yaani wakiona tu wamepita hivyo wanakimbia wanajificha.
Eh, sasa kama utapigwa.
Alafu by the alafu bado hiyo that time bado wakati sasa sijui ni after tuligain independence. Wewe unajua shamba lilikuwa napeana aje? We panda tu miti kuonesha hii shamba ni yako.
So mpaka kwenye miti itaishia.
Eh,
Wow.
mzee anaambiwa tuseme kama wengine hata walikuwa wanachukua whole hill, mlima mzima, anasema ni yake.
Anasema ni yake. So unapanda miti around hiyo hill.
Eh, hiyo yote ni yako.
Hiyo yote ni yako.
Ilikuwa by the time ilikuwa, but sasa shida ilikuwa kuna wengine walikuwa too lazy kupanda hizo miti. Like si unajua ni natural forest ilikuwa hiyo wakati tuseme.
Ehe, ehe.
So hata mtu hataki kuclear hiyo bushes, anataka tu ikae hivyo, yaani hata haizi bother nini nature venye iko. Yeah, unacheki baadaye.
Na ikaenda, shamba yake ikaenda.
Si inaenda tu hivyo. Alafu sasa hiyo watu si hayuko wengi, Like hebu kumbuka.
Ah, sasa swali ni Swali ni watu wote waliambiwa wapande miti ndio wapate shamba yao ama the specific few, the chosen,
Ah, ni kila mtu. Wefa tu. Kwani kitambo huku shamba zilikuwa zinapeanagwa aje?
Kila mtu sijui.
Kitambo like huko mbele hii side ya Savannah upande hiyo ama ni wapi walikuwa na nini anapewa mashamba hivyo. Mlikuwa mnaenda mna clear land like community, alafu mnapanga laini, mnapimiwa hapo.
Eh.
Yeah, wewe unakuja unajiandikisha hapo.
Ah,
Na hiyo ni juzi by the when I was growing up hiyo matime.
juzi.
So sasa ile ya wakoloni
Oh, ukisema juzi when you were growing up.
ma 2000s, early 2000s hapo story kaa hiyo ilikuwa.
Aya.
Hata mlikuwa mnakuja mnaitwa na kujeni twende tu nini.
Eh. Kwani nilikuwa wapi?
But nashuku hiyo place sasa, hii ni ile reason. Sasa kitambo unapata msee
Yaani hiyo ndio unaita recent yo. Ehe.
sasa kitambo ilikuwa bedhe, kitambo sasa ilikuwa bushi kila mahali.
2000 ni recent kwako. Haya, sawa.
So iko hivyo but so iko hivyo yeah. Alafu bado the
Na sasa ile yenye ilikuwa inasemekana Jomo alikuwa na nini? Helicopter kwenye inaishia mafuta hapo ndio shamba yake imefika. Was that true?
yeah, kwa helicopter inaishaje mafuta ukiwa juu?
No, there is such a story nilikuwa nasikia. Sasa nilikuwa nashangaa. Sasa ilikuwa inaanguka hapo ama.
Story fulani nishaisikia venye Moi alipata shamba fulani around sijui ni 300 acres ama 300, but ilikuwa eka kubwa sana. Argument yake I guess ni mahali hapa Nakuru.
Ya wapi? Ehe. Ehe.
Argument yake ilikuwa sijui ni kwa sababu mwenyewe alishindwa kuitill ama ni kama gift, apewe kama gift tu
Akapewa kama gift. Aha.
hiyo land. Sasa aliandikia minister wa lands na ndo akapewa hivyo shamba hivyo.
Aya.
Yaani mnipee tu kama gift.
Sasa oh, hiyo shamba haikuwa na mwenyewe.
Ilikuwa na mwenyewe na huyu mwenyewe alikuwa mzungu.
Ah, oh.
Oh, by the way, alafu bado kwa wazungu kitambo wakati British walikuja huku walikuwa wanapeana 10,000 of acres. 10 of thousands.
To their favorites, not just to anyone.
Tuseme kwamba msee aliwaka alienda akapigania Britain mahali fulani.
Oh, ehe.
Sasa kama reward anakuja anapewa land huku.
Apewa shamba. Ah.
The likes akina Delamere. Kuna wasee wengi wako na mashamba kubwa hata hizi si ni mzungu.
Delamere kwani ni Mkenya? Oh, wazungu wenzao, si ati Wakenya ndio wanapewa.
Wazungu wenzao
Eh, mi ndio nashangaa Wakenya ndio walikuja wakapewa.
Hakuna wakupewa
Wazungu wenzao ndio walipewa huku. Na si Kenya pekee, ni kwenye wote wali colonize.
mali
Wow.
Na yeah, kitu kaa hiyo. O wengine wenye walikuwa na benefit hiyo time story na land ni chiefs.
Eh, machief by the way hapo wali benefit. Chiefs hiyo hiyo nayo kabisa. Kuna history ya Garissa, a politician in Garissa akisema wanawake okay, yes, wanawake wasipatikane wakipanda pikipiki. Muslim women.
Pikipiki inapandwa to easy transport to reduce your time ya kutembea. Sasa
Ufike kwenye unafika haraka.
Sasa ni story gani sasa, ni juu ya religion ama ni juu ya nini?
Wasifungue miguu.
Kupanua mguu au kufungua miguu? Kuextend mguu.
Kuextend.
Oh.
Ehe.
Ah, lakini kuna vitu zingine like nikaa iko fast rates ndio,
Kwa nini?
yaani kupanda nini na kuse
Like in short, kama hamwezi afford gari nyi mtembee.
Naye ni MCA.
Hata sijui ni nani. Ni MCA wa huko?
Nashuku ni MCA. By the way, kitu ingine na religion ilinishangaza na cheki time mko mna fast. Kuna msee alikula, alikuwa driver wa nini truck driver, but akakula. Unajua what happened? Walichomea hiyo gari yake, hiyo truck juu alikula.
Kwa nini? Mbona?
Si kwa sababu alikula na mko mna fast.
Essence, okay. Yeye kukula na truck kuchomwa zinaingiliana wapi?
Oh, nani?
Si dini ni yake na Mungu wake, si yeye ndiye anajua hesabu amepiga.
Bas kuna walichoma hiyo truck yake.
Na yeye Sasa ako wapi?
Ni kama alipigwa.
Ni Mkenya?
Eh, Mkenya. Actually happened Mombasa by the Yeah.
Wapi? Okay.
Eh, mimi ilinishangaza.
Kuna pahali ingine vitu zikifanyika hata unashindwa kuwatetea.
Lakini
Juu sasa na imagine kama hapa Rumuruti mseme ati tusipande pikipiki. So I'm imagining nitembee kutoka huko juu mpaka hapa. What the ai, ah. Kuna hesabu zingine. Unless mna provide me another means of transport.
Kitu yenye inanishangaza ni nani alipeana hiyo authority ya kuniongelesha venye, yani who are you nipee mawaidha vitu kaa hizo.
Mr. Politician.
Pikipiki ni zako?
Eh, si zake.
Ni wewe unafuel hiyo pikipiki?
Si yeye.
Nani anapanda? Ni mimi?
Na si yeye anakulipia.
Eh, si ndio?
Na si yeye anakuitishia.
Lakini by the kwa pikipiki by the for me huwa naona ikiwa not unless ange specify for safety nini reasons. Kwa sababu kwa mode yote ya transport pikipiki ndio inakuwa most nini, si huwa siamini juu ya safety. Ni rahisi uumie, ni rahisi.
So watu wafanye nini, watembee?
Ah, unaweza tumia.
Ah, but sasa ameweka bana, msitumie na msitumie.
Ah, msitumie sasa hiyo naye sasa. But hiyo ilikuwa juu ya religious.
Aya, sasa utapata vile amesema mtu asionekane, okay, dem asionekane amepanda, utasikia wangapi watachapwa sasa.
By the way, Yeah.
Tunafaa tu.
Mi nipigie bibi yangu juu ya hey.
Is she Muslim? Is she Muslim living in Garissa?
Kuna mwenye ako huko.
Au, we. Mwambie ahame.
Inabidi ahame.
Mwambie ahame.
Na sasa
And then there's this issue. Aha. Aha. Okay, kulikuwa na history ya dem anaitwa Anfa, Msomali. Was it South C ama South B? Sijui mzungu bwana eti mzungu wake. Yo. Bwanake ako majuu. Ati kuna hiyo saga ilifanyika. Wanaume walimpata kwa nyumba wakamrape. Yote imepangwa na mzee.
Ah.
Bwana ndiye alipanga hii yote na akalipana waende wapate bibi yake. But baadaye dem akakuja online akasema it was all a prank. Of which hatudhani ni prank, ni kama hata yeye alishikiwa kona akaambiwa hebu rudi useme it was a prank, haikuwa ukweli.
Kuharibia
Mzee jina.
Haya.
There was that case.
Kwa hivyo
And then in South Africa kuna aka kadem. Wanamuita aje? CWE CWE.
C W E. Ah, hiyo.
I'm trying to remember vile South Africans wanaisema. Is it Swekwe?
C.
Sijui, a 7-year-old girl who was raped in school and sodomized, yes.
School. Ai.
The principal is a man, sijui kuna watchman, sijui nani. I guess four men hivi were involved, but the principal is white. DNA ikiitishwa inakataliwa. South Africa kuna hii ya the whites wako superior to the blacks.
Oh.
And then now men were saying hii story hata hamfai kuifanya iwe kubwa. Girls will always be raped. Huyu hatakuwa wa kwanza na hatakuwa wa mwisho. Hii story wacheni kuifanya iwe hivi kubwa. Na aka ni katoto ka 7 years old. Si ati ni si, okay, hatutaanza kusema ati alikuwa amevaa aje ama alikuwa anakaa aje.
Na sasa
Ah, mtoto wa miaka 7. Mtoto wa miaka 7 anajua nini?
Hakuna kitu anajua.
Yes.
Na ni the guys kina nini my
One of them in that school, juu ilifanyikia ndani ya shule, si nje ati akitoka shule, ndani ya shule.
Hapo tricky sana. Oh, by the way, kuna ile nini sijui ni fear.
It has reached a point, sijui, nobody is safe from men. Even men themselves, you are not safe from each other. What is not happening?
Kuna research fulani nilikuwa naangalia, ilikuwa inaitwa Universe 25. Na kwa hiyo Universe 25 ni unajua by the way, unacheki science. Science, real science ilikuwa ina happen na ile time ya industrial revolution, hiyo time. Na saa hiyo waliweka mice, unajua lab nini hizi rat. Wakaiweka, unajua rat inapenda kuzaana sana, si ndio? Wakaangalia kwa hiyo society venye rat huwa inaweza behave ziki, wewe unajua ita grow kabisa ukiachilia nini, as long as kuna resources.
Ehe.
Sasa kwa hiyo experiment walingoja 317 days, ikafika mahali population ni kama imetulia.
Kila kitu iko, shelter iko, chakula iko.
Mhm. Mhm.
Ikafika mahali hizi rats zikaanza kukulana, cannibalism.
Mm. Mhm. Mhm.
Kidogo kidogo kuna ile vita ya hierarchy among the rats.
Mhm. Mhm.
Kidogo kidogo bado kuna ile homosexuality, yani hata hii nini ile haja ya kureproduce hakuna.
Mhm. Panya.
Panya.
Ehe.
Sasa na research mingi kuna kuaga na ile nini, kuna mahali sasa kama sisi binadamu sasa tuende kwa sisi binadamu.
Mhm. Mhm.
Kitambo we used to fight, our ancestors walikuwa na fight kina madinosa, wana fight, kuna mandovu, tunapigana na mandovu, lions, tunachunga familia yetu.
Ikisemekana. Ehe. Eh, eh.
Kuna hizi natural calamities, yani ilikuwa yani hata kusurvive.
Mhm.
Let's say kama sisi Afrika, si tumetulia tu huku tunapigana, tuseme let's say tuko mi ni Mkale, tunapigana wa Kikuyu, hizo tribal things.
Mhm. Eh, tribal, ehe.
Kidogo kidogo wazungu wamekuja, yani chances yetu ya kusurvive ilikuwa British wakikuja kutupigania, yani kutupiga, yani ilikuwa vita tu, wasiwasi.
Where is this going to? Ehe. Ehe.
Ndio hiyo bado kuna issue na chakula, kuna hungers, sijui nini, watu wanakufa na starvation, medicine hakuna, vitu kama hizo.
Eh, eh. Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini sasa mahali imefika sasa hivi story kaa hizo hakuna.
Mm.
What happens sahii sasa ni mnakulana tu, hata si homosexuality yani inakuwa rampant.
Hata watoto. Okay. Okay, sawa. Hiyo haina shida.
Yani ni ile decay, yani society mahali tuko hawezi rely na vitu yenye sisi tunajua.
But sasa shida ni
Unacheki ile mahali unafikiria uko safe, yani
ehe. You're not safe even in your own house.
not even in your own house, hata kwa your closest relative, hata from your mother, from your father, haujui hamu gani wamekupangia.
Mm. Mhm. Mhm. True.
And yeah, vitu kama hizo kama
But hata si mother father. Wanaume tunafaa tu sijui tuwachukue nyinyi wote mchukuliwe, hata si ati tuwachukue, we are not safe with you. Mchukuliwe, mchukuliwe nyinyi mwekwe hata field itafutwe, mwagwe hapo, afu ndege zikuje with the antipsychotic drugs, muwe sprayed.
Sasa
You people are not normal.
Lakini ni ile I was imagining
Sasa si kuna unaona nini, wewe uko normal maybe, sijui
Mimi siko na
unasikia hata wewe uko normal. Sasa kila mtu ako na level yake ya abnormality.
Bas, hapo nayo ni ukweli.
Wazimu zenu and then vitu zinafanyika daily mpaka uko ai, wanaume mko sawa, ni nini inafanyika? Mnataka therapy, tuwalipie therapy.
By the unajua sahii Fatu, sahii wacha nikwambie.
The demons you people are dealing with si normal.
But the funny thing ni sisi tumejicreatia.
Aki
Yani sijui ads yetu, let's say for a man. Hebu angalia kwa in a very peaceful nini, mahali watu wako peaceful. Unaweza kaa tu observe, unapata kuna mtu tu ataleta fujo, violence.
True. True.
Unashindwa, we msee, si mtulie tu. Hapa hakuna kitu, yani hakuna.
But sasa issue ni ehe.
Lakini sasa ndio hiyo ad sasa unapata ukiwa tu sijui sisi mbona afadhali ile time tulikuwa tunaenda vita. At least tulikuwa tunajua tunaenda for a cause. Yani something.
Sahi yani tu unaketi tu pahali unaona kani katoto, unaanza kumsexualize.
Saa hii mi hata siwezi toka ati. Mi hushangaa sana by the way.
We are at a point it's not safe even having girl kids, girl children.
By the way, kuna story fulani nilikuwa naangalia juzi, but apparently ilikuwa wrong, but venye ilikuwa phrased, ni kama bado kulikuwa na kaukweli. Oh, unajua siku hizi watu wanaficha, let's say kwa vitu za familia. Kitu ina happen.
Sio siku hizi wanaficha, siku hizi ndio inatokea polepole.
Inatokea, but ka nini the victims wanaisema, let's say kama hiyo yako walikuwa wanasema ni prank.
Eh, ya huyo dem by the way, eh.
Sa unapata kuna mahali jamaa aliraise a single mother, alioa single mother na alikuwa na daughter. Kidogo kidogo mtoto wakati alifika sijui 12 13 ama between 8 to 13 akaanza ile sexual advances. But sasa unacheki unashindwa.
But as an adult unafaa kuona huyu ni mtoto.
Sasa ndo nashindwa hizi vitu inatoka wapi?
Okay, sawa, hiyo ni kwa family setup na huko nje.
Mtoto amerepiwa shule.
Hey, ni tricky. Ni tricky sana.
Walimsingle out kwa nini yeye?
Na that's why kuna rules. Rules ni ya kugovern sisi, like sisi binadamu.
But it's not working.
Sasa kuna sheria, mbona hamtaki ku nini kuipush
Kupush aje?
hiyo? Let's say kuna huyu, kuna victim hapa na kuna shida tena, ukienda kwa judges, ukienda kwa sheria unaambia hakuna evidence.
Ehe. Aya, ehe. Aya, hata evidence ipatikane anaachiliwa. There's this man, was it Belgium?
Anaachiliwa.
This boy who was studying, he is studying to be a gynecologist. He was found na evidence iko, alirape dem. Evidence kila kitu iko. But unajua judge alisema nini? Hakuna haja ya kumconvict juu he has a clean record na tutamharibia his bright future.
Ah.
Yeah, he's a student. Evidence iko. Lakini judge alisema aje? Hakuna haja ya kumharibia na alafu to destroy his bright future. His bright future ya kuwa gynecologist. Huyo ni nani mmeachilia kwa society? The judge mbona alitoa hiyo verdict? Na kama ingekuwa dem?
Yeah, hapo hey, vitu sahi vitu iko fucked up by the iko messed up.
We don't want to destroy his bright future.
Mi hata huwa nasema nini, can you just take care of yourself? Yani wewe venye uko as an individual,
Aya, mtoto. Mimi hata sina issue ati ni mimi vile niko.
kwa sababu
Mtoto nani ata protect? Who is supposed to protect the child? Aya, we are supposed to protect the kids, si ndio? From who?
Sasa unaona tume narrow down sasa, imekuwa sasa ni from ourselves, si ile hata
Yani instead of protecting them, why not create a safe environment yao na yetu? Yani we mwenyewe uwe a safe environment, we mwenyewe. Juu hata saa hii hakuna pahali kuko safe, hata kwa nyumba bwana.
Yani
Ai.
Mi hata siku hizi nikitembea bana na
Aya, nyi wenyewe hamko safe.
By the way ati uko safe. Lakini by the way, umecheki kama saifa tu, unajua this is the best time for you to be your best self
How?
kama as an individual. Sahii uko na kila resources yenye unataka. Sahii hakuna ile yani ukitaka, si ndio?
Particular resources.
Ukitaka pesa ziko, ukitaka,
Ziko wapi?
ukitafuta,
Nataka ziko wapi? Ehe, hebu direct me, show me the way.
ukitafuta utapata.
Ehe.
Security bado ukitaka utapata.
No, security no. From who? Okay, security unapata wapi? Tuanze hapo. Na usiseme polisi tafadhali. Sema so, security tunapata wapi? There was a time tungesema kuna security. Sahii hatuwezi sema iko.
By the sahi,
Sahii unless you hire bodyguards na ni watu una trust.
by the
Other than that, you can't trust your hao wenye wanalipwa waende waonyeshane ati vile kuko safe rally, alafu mnaibiwa masimu.
Na kwanza ni waoga sana mapolisi wa siku hizi, ni waoga sana.
Wacha.
Sijui kama hata wanaweza enda vita by the way.
Ah, sidhani. Wewe umewahi patana nao? Okay. Ah, wa traffic.
Hapana, wakiwa
Oh, umejaza. Mpaka uko, kwani hapa kuna pesa? That?
lakini sasa unajua hawa traffic wanakuwa na mabosi wao, hiyo pesa nilishangaa kusikia yanakula commission, but hawezi pata hiyo pesa inaenda kwa wadosi wao,
Si yao, si yake ya mfuko.
si yake yake.
But hakuna percentage yeye anapata.
Saa iko.
So, hey, we? You mean si yake ya mfuko?
Saa pengine ni marupurupu yeah, kwa commission yake.
Damn. Hiyo si ni biashara kabisa.
Let's say tuseme, wacha nikupe example, I don't know the exact figures. Let's say mi ni mkubwa wa polisi and I know there's a route all along imeishi ikilipa 10,000. Assume those figures inaweza kuwa more ama less. So kwa pengine huu karao nitamlipia breakfast na bado ya lunch.
Daily.
Sasa mi kawa tajiri yake afikishe target, yeah, atakula commission hapo. So pengine huyo askari chenye na motivate kwa hiyo ndio maana anakuwa strict. Pengine anataka kufikisha hiyo target haraka, alafu sasa yeye ndo apate yake.
Yaani hii ni biashara kabisa kabisa.
Na unashinda mbona wase, alafu wako well covered such that hawezi fungwa. Ushaipata na nini?
True. Watapeana tu hata gari kama inatembea on two wheels.
Mtapita tu hata kama mmejaza aje, mtapita tu. Bora yeye amebaki na yake.
But kuna traffic fulani alinishangaza, anajaribu kusimamisha 2025 Range Rover Vega.
Ehe.
Sasa unashindwa, gari ni mpya kabisa.
Kwa nini akasimama?
We, haikuwa Range Rover, ilikuwa Rolls Royce.
Anataka kusimamisha na ikasimama.
Hata alisimamisha. Utasimama aje?
Ai. Nashangaa unaniambia nini mzee?
Hii peke yake.
Kuna hii saga hizi za M-Kopa. What is not happening with M-Kopa services? Tuite services ama?
Mimi kwanza niko na machungu by the because of this phone. This is a nini?
What happened?
This is a M-Kopa phone.
Ehe.
And ni C31. Kwanza sijui tuanze na hii ama tuanzie na
Tuanze na hiyo.
sasa
Juu naona uko na machungu.
I paid around 40,000 for this phone. Na kwa hiyo 40,000, ni around 40,000.
40 ukilipa polepole ama?
Nikilipa polepole.
Oh, ehe, nimefikia ehe.
Price ya hii kwa duka saa hii ni 14,000 or less.
Kwa market eh. Are you kidding me?
Na actually it took me like, let's say hiyo kwa hiyo 40,000, let's ilinichukua whole year. Let's say 1.5 years kuilipia nimalize. Na after kumaliza this phone siwezi install a new nini, a new app.
A new app.
Nikiinstall a new app inajizima. Na hiyo app natoa kwa Play Store. Siwezi weka modded app. Kitambo I used to nini to have a Redmi ama Xiaomi. But at least by the way ndo ilikuwa nini budget friendly phones. Hii Redmi na Xiaomi, but si market inaifanya.
Kitambo ama si hata saa hii hizo ndio simu
Hata saa hii bado, si ndio? I used to have those phone. Nilikuwa natumia hizo, alafu nilikuwa naeka any modded app.
ya M-Kopa bado.
Ah, hii si M-Kopa, hii nilikuwa na buy cash.
Oh. Oh.
But sasa for this thing, you can imagine nimelipa, hii simu ni ya 14, ni 14,000.
Na 14 ndio nashangaa 14.
But nimelipa around 40,000. Na sasa hizi sijachukua loan. Sijachukua any loan kwa hii simu, as in huwa alafu kwa hii loan
Unaweza chukua loan. How? Ehe. Wait, loan aje? Hebu relax. Tulikuwa kwa unalipa. Umemaliza after one year.
Wacha nikupee story sasa na loan. Ya loan after 3 nini, ukilipa consecutive for 3 months.
Loan ama kulipia simu?
Ukilipia simu for 3 months, kuna pesa huo unapewa as a loan.
Ehe. Eh. Ya nini?
Kama loan. Yaani sasa hiyo na hiyo pesa inaongezwa kwa pesa yenye ulikuwa unafaa kulipa.
Eh. Ngoja, mbona wanakupea loan? Umeitisha ama?
Si ni biashara. By the way, alafu sasa
Ukiwa interested na hiyo loan ama ni oh, si ati tu mtu yeyote juu ako na M-Kopa unapewa loan.
ukiwa interested, tuseme huwa naangalia venye unalipia hii simu kwanza.
Alafu sasa wanakwambia unaweza pata loan.
Na inaweza fika around yenye nimeona ni msee alilipa 12,000 ya loan. Alafu saa shida kwa loan ni kwa hiyo loan ya M-Kopa iko na very interest yake ni kubwa sana kabisa.
Iko juu.
Yani hata si worth it. Yani
But si already uko kwa loan ya simu, mbona uchukue ingine?
sasa unaongezea ni loan juu ya loan ingine.
Ai.
Sasa hii ni nini? Alafu
Wakati ulikuwa unalipia ungeinstall apps.
mi sasa nilikuwa najua hii simu ni yangu hata nikimaliza.
E, ngoja, wakati ulikuwa unalipia ukiinstall apps haikuwa inafanya anything.
By the ilikuwa sawa tu kabisa.
Ama wanataka urudi?
Oh, alafu sasa nikawaambia mazee, mi sasa hii simu yangu ni aje mmeifanyia hivyo, mi nishamaliza. Si nini, mi si hata mnipee loan. Nikaitisha do. Kaniambia hapana, we kuna simu ingine unalipa 40,000, lakini kwa sababu ni customer wetu, pesa ya deposit kwanza itakuwa cheaper
Simu ingine kwa nini?
for 40,000 ama si mimi ni customer na
Na uko na hii? Upewe simu ingine? Ehe. Wow.
So iko hivyo. Na I had planned to nini to flash this phone once I get another one. Lakini saa shida nasikia uki factory reset hii simu inarudi inaenda default, nikawa utaanza kuilipia tena, so inakuwa useless.
Eh. Kuwa serious.
So saa ile siku yenye nitajaribu ku nini kupeana hii simu ama kuiuza
Hey, we, eh.
isiflashiwe,
Udelete tu vitu zako mtu aendelee kutumia.
aendelee tu hivyo.
Uki factory reset ni kama bado si bado that app iko hapa.
Wataanza kukupigia ulipe.
Sasa sijui kutoka hapo, but ni kama glitch. Alafu wanasema warranty imeisha.
Na sasa ngoja, ngoja. Si uko na hizo ulikuwa unalipa na cash ama uko na messages za yenye ulikuwa unalipia?
Niko nazo.
Messages. Si una
Sasa siko statement.
Exactly. Si unatoa hiyo nini list, wakianza kukupigia ulipie simu unawatolea hii ni nini nilikuwa nalipa.
Na hata watu wajui. Sasa ni kama like tellers. Sijui hata ni tellers, ni mtu tu anako. Wewe unajua hata issue inakuwaga na hii simu. Sasa yenye wanakuwa kwa hizo maofisa zao. Tuseme ulipie hii simu ikatae kurefresh. Vitu anakuambia sijui weka flight mode, rudisha. Vitu kama hizo. Si ati mtu hata anajua technicality za hii simu.
Lakini si kuna watu huwa wanaiba simu hizi. Hao watu huwa wanaiba simu. Uko sure hawana teknolojia ya ku bypass hiyo nini yao?
Simu za kwanza zilikuwa zina overridiwa.
Ehe, na sai.
But sasa si inaweza si nini? Naitwa aje?
Ya sahi huwezi ama
Sasa hii inashuka iwezi, but inawezekana.
juu eh? This is serious.
So iko hivyo. So alafu sasa bado tu kwa hii simu sijui ni Android ngapi, but sasa unapata by the time unamaliza mko kama Android ingine ishatokea. So si hata ile ni kama hata latest, yani ni kama hata mbili mbele.
Ehe.
Na saa hii kwa hii features za hii simu, kama saa hii siwezi access nini develop options ya hii simu.
But instead
Ukiingia kwa develop options ndo kusema unaweza ifanya simu yako ikuwe faster kuclear.
Ehe. Huwezi.
Sasa hii hauwezi, ni kama wamekurestrict.
Na sasa instead of going through all that trouble, kama simu ilikuwa 14,000, si ung'ang'ane tu save 14. Vile tu ungetuma kama ni weekly unalipa, uwe na pahali unarusha hiyo pesa weekly weekly mpaka ijae 14, ununue tu simu na cash yako juu. Hii iko na shida nyingi sana.
But hiyo time niki nini mimi sikuwa najua kama inaweza niletea hivi shida.
By the way, hiyo time watu hawako wanajua.
By the alafu saa hii vitu yote ya loan,
Sahii sasa ndio watu wana complain. Fungua fungua hiyo nini.
vitu yote ya loan unapata nini iko na hiyo kesi.
Ehe.
Let's say but hadi kwa TV unapata TV ukimalizia kuna venye hata ikaikai mzuri.
Hata TV.
But najua ya pikipiki. Kwa pikipiki kuna kampani fulani ukimaliza tu hivi wanaanza kunini, either wanakuua ama nakuibia.
Kuua, kwa nini uuliwe?
Wanakuua, sio kunyang'anya hiyo pikipiki. Alafu the worst part ni kwa pikipiki, hebu angalia pikipiki after a year inakuwaga imenini, imeisha.
Kwani ni cult?
Ile hiyo ile upya yake ni kama imeisha kabisa.
Eh, eh.
So unapata bado iko na hii.
But si zote, depending na vile mtu ameangalia.
Yeah, tuseme hivyo, lakini sasa tuseme kama ni mse wa boda kabisa, mtu mwenye unaitegemea hiyo nini kabisa, ndo at least upate ya kulipa hiyo loan na ya familia yako.
Oh, ehe. Eh, eh. Eh. Ya food, ya school fees, ya nini. Eh.
So unapata hiyo lazima pikipiki uifanyishe kazi. Ukikaribia kumaliza hivi, pikipiki ndo hiyo iko na ma issues nini.
We.
So iko hivyo. But mi naonaga hii loan ni kama unafanyia hawa watu kazi.
Eh. Juu kama unanunua kitu kama okay, kama simu sasa umesema ni ya 14,000, unalipa 40,000. Hiyo si hey.
Alafu bado tuseme
Na wale wenye wanachukua iPhone na hiyo M-Kopa.
hey, hawa na hapana guy. Yao inakuwa expensive.
Ama unapata mtu simu cash ni 40 50K na yeye ameichukua na M-Kopa. Huyo atalipa ngapi?
Hawa watu hapana guy. Kwanza hizo za iPhone zinakuwa expensive. There was a time nilikuwa naangalia rate yao, alafu wao hulipa weekly. Si daily, ni weekly na ni thousands
Kuna yenye unalipa daily?
kwa iPhone.
Ah ah, hizi zing eh.
Hizi zinakuwa daily.
Daily unalipa how much?
Hii nilikuwa nalipa 90 bob.
Oh.
Oh,
So jioni ikifika hujalipa 90 simu inazimwa.
24 hours, unangoja 24 hours. Alafu oh, so kulikuwa na group mingi kama hizo za M-Kopa. Sijui kuna hizi za Sunkin. Yaani si M-Kopa peke yake inaofa hizi simu kama hizi.
Eh.
Brand ziko mingi, let's say a company.
Kwani waliketi chini wakaamua wakuja wasumbue wa Kenya.
Si ni biashara.
Eh.
So iko hivyo. Unacheki kama Kama hiyo M-Kopa, advantage ya hii sasa compared na other nini, hizo other companies yenye na offer the same services. Kwa M-Kopa, we lipa, ukilipa tu hivi unangoja 24 hours. So kuna ingine rival, ukikosa kulipa this day ina accumulate kwa the next one, kwa the next one. Hivyo.
Oh, utaendelea tu kutumia.
Ah ah, hautumii. Let's say today's Saturday, si ndio? Saturday and Sunday nikose kulipa. Ita accumulate kwa simu. Hii ni 90 times 2, hii ni 180.
180, eh.
So nikienda kulipa Monday nitalipa 270.
Eh.
But sasa kwa hiyo M-Kopa, let's say leo sijalipa, kesho sitalipa. So nikifungua Monday nitalipa hiyo 90 bob.
Ona hii ya hii siku mbili.
Ah, hiyo ni kama isha nini.
Oh.
Sasa hiyo ndio ilikuwa advantage ya M-Kopa.
Oh, ndio maana watu sasa wakakimbilia M-Kopa.
Eh.
Hey.
Sasa so hiyo ndio iko hivyo tu. By the way, Fatu, acha sasa nikupee story.
Simlipitia.
Kitambo mi sikuwa najuaga nini hizi teams huwa zinafixiwa. Let's say kama Harambee Stars, timu kubwa ikicheza internationals, tuko na huyu kipa anaitwa futa.
Teams, team. Football. Wait, kufixiwa ile ya simu mnacheza kwa simu hii bot ama kufix real ndio hii game hapa mna fix aje?
By the Ah ah, real. Bas, hiyo sasa hiyo game sasa. Sasa acha nikupee story hii ni ya Patrick Matasi. Matasi ni kipa wetu.
Eh. Matters. Ehe.
Anaitwa Patrick Matasi. Sijui alikuwa anachezea nini Kakamega Homeboyz. Huyu msee alipatikana akiwa na kuna kwa na maagents wa kufix magame. Huyu msee anaambiwa, wewe tunataka ufungwe first half dakika fulani. Unacheki game ikianza hiyo masaa. Sasa hiyo by the way, kama ni gambler, hiyo ndio inakuwa the best time. Nini na kwanza unacheki wakati game inakaa ngumu. Odds za kufungwa bao za kwanza kwanza huwa inapanda odds.
Oh.
Sasa we kama wewe ndo mwekezaji investor, hiyo ni the best time ya ku nini.
Kuwekelea. Ehe.
Outcome itakupea profits mingi, but ukilose nayo si unapoteza. So msee alikuwa anaambia wewe fix hiyo mabao za kwanza kwanza, we tingwa tu.
Eh. Yo, ehe. Ziingie kuingia.
Ziingie kuingia. Sasa anasema mazee, wewe si mnajua mimi sijai wa let down. Wacha mimi niongee na madefender. Alafu tu, si ndio?
So even the defenders are in on this. Ah, come on.
Sasa unacheki hata mabao anafungwa, hata mtoto mdogo mwenye hajui kushika hiyo mpira atashika.
Hey, yeah.
Mwingine anafungwa chobo, mwingine anapeana hey. Ndio maana unashindwa mbona mpaka saa hii Mega Jackpot haijaishindwa. By the way, sasa hii ni ile professionals. Ah, sasa ile hiyo ni kama individual. Naweza ambia onyi, wewe unajua ni legal kwanza.
Na unaweza lipa timu mzima wafungwe.
Sasa ndio nataka ku nini, nataka tuone kama ni possible.
Ehe.
Hii ni individual.
Ehe.
Unamwambia wewe fungwa.
Ehe.
Lakini sasa na kama mimi nikiwa na pesa mingi, nidanganye timu nzima
Eh. Ehe. Wafungwe na wasifunge.
wafungwe na wasifunge.
Hivi ama huwa inachezwa hivyo?
Sasa mi naona
I'm not a fan of football, lakini now this is interesting.
na wewe mbona mchezaji huwa ana nini, huwa anakatazwa kubet? Ama hujai notice?
Sijui. Sijui wachezaji wa
Professionals hizi kama hizi MyPL, yani achana, huwa bet hauwezi bet, na ukipatikana hiyo unakuwa hiyo ni kesi, hata unabaniwa kucheza mpira really sasa.
huwa hawabet. Sijui. Sijui hiyo, sijui hiyo.
So wachezaji hubaniwa ku nini, ku place bet, na mi nashuku si ulipwa.
Ndio wasibet.
Hapana, mnalipwa outcome ikuwe nini.
Ndio maana kila wakati Arsenal huwa wako chini.
Sasa hapo sasa ndo sijui.
How do they sustain their players?
Alafu kitu funny, watu wenye wana sponsor like those teams ni nini, club za ni companies, ni bookies, ni kama SportPesa, kama SportPesa ime nini, sijui sahii inasimamia Rugby Sevens.
Bookies ni? Kuwa serious.
Kuna wakati ilikuwa ina sponsor Everton, kuna wakati sijui ilikuwa ina sponsor sijui ni Ingwe.
Sasa kama hawezi kuja waambie sasa hii game msishinde.
Sasa ndo nashindwa, si hapo pengine wanifa. Alafu unajua ni professional footballers, So hata anaweza outcome ni kama inakuwa inajulikana.
Wait, rugby sevens, rugby si nini?
Si hata hizo zinafixiwa. Si yote, si si ati huwa ina nini, lakini kuna chance inaweza fixiwa.
Kuwa serious.
Kama juzi ilikuwa
Sasa mnataka kusema everything is a lie.
we unasema hivi, wacha nikupee example. Kama Leverkusen juzi ilikuwa inacheza na timu fulani third tier ya timu fulani ya France, iko table ya juu, alafu kuna ingine hapo na kuna ingine sasa ya chini.
Hiyo ni nini? Ehe. Ehe.
Sasa ile timu ya huko chini kabisa inapiga timu ya juu. Ni kama Gor Mahia icheza na timu kama ya Supili. Gor Mahia yenye unaijua.
Gor Mahia yenye ninajua itapigwa.
Ne. Itapigwa we kwera.
Sijui kwani wako aje?
Ama si ndo wako top, wako kwa Premier League.
Ehe. Oh, ehe. Eh. Eh, by the Homeboys.
Alafu wacheze na timu yenye iko si hata icheze na Homeboys.
Eh.
Si hata timu yenye iko relegation na si hata yenye iko hapo hiyo chini, yenye iko huko chini kabisa kind of washindwe.
By the way. Timu hata haijulikani. Enye hata haijulikani na washindwe. Wow. So hiyo inaweza kuwa imefixiwa.
Chances.
Eh.
Mbona nafikiri mbona gamblers huwa watajiriki?
Eh.
Ushaipatana gambler tajiri?
By the way,
Aseme mimi ni gambler.
sijai. Msee huwa anasema yeye ni gambler, ukiangalia maisha yake uko msee. Alright.
Unasikia tu kumwambia si wachana na hii, invest hata nunua kashati.
Bidhi ni kwa nini? Juu inawekwa design mtu hawezi shinda.
Bookies wanasema house always win. Kwa sababu bedhi, alafu kitu ingine mbona ujiulizi, mbona nini zimekuwa mingi bookies?
Eh.
Hizi website nini? Hizi website za kubeti ziko mingi sana.
Sporting website za nini kubet? Eh. Sijui.
Si ni kwa sababu iko na faida?
Kwao.
Wewe unaweza fungua biashara ifanye kazi.
Okay, true. Na haifavor watu wenye wana bet, haiwafavor.
Sasa kuna kwa ni kama inakuwa mind game. Unajua pesa ya kubeti inakuwa tamu sana.
Eh, ukipata utataka kuinvest tena.
Tamu tamu. Kwanza ya kwanza. Sasa sijui inakuwa ni kama tu mind game. Alafu wewe inatucheza trick ingine. Ni timu moja inakutoa. You can analyze maybe 7 teams.
Zote ziwe tick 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 tick.
Kamwisho peke yake ndio inakuangusha.
Oh God. And that's why there's this, wait, there's this man, ni man ama ni boy, tutamuita aje? Ebu ngoja, let me look for that story.
Sasa unapata katimu kamoja kana kupea hope. The next one sasa mimi ndo nitashinda.
Aki. There's this
Mara hiyo ingine mbili ndio inakutoa. Ama hiyo ingine unashinda.
Ukishinda kuna kacoin kanaingia.
Si coin, si cash wewe unapata.
Eh, cash, like kuna pesa inaingia.
Basi hivyo sasa.
Kuna hii Eldoret man battling stress, losing 2.8 M on Aviator. Hiyo story
Oh, ule rubani.
ni rubani. A young man from Eldoret is battling stress after losing over 2.8 million shillings to Aviator, money that was meant for studies overseas. Yani alikuwa aende asome,
Eldoret akaona
akaekelea yote Aviator. Kwani si mtu anaekelea kidogo kidogo ama yote tu once?
Unajua tuangalie logically. For example, nikiweka pesa kubwa sihitaji, let's say niweke 100,000, ni rahisi nipate 10,000.
Uwekelee 100,000 upate 10,000.
Kwa sababu mimi nitatafuta 1.1 peke yake.
Ngoja, upate 10,000 sasa itakuwa 100,000 plus hii 10,000 ama ni hii 10,000 pekee?
Times. Let's say I have 100,000 and you have 1,000 bob kwa akaunti yangu.
Ama unamaanisha nini? Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi nikiwa hivi hiyo 100,000 naweza tafutia odi ya 1.1 kwa Aviator rubani ya kinini iende 1.1. Hiyo nitakuwa nishapata faida ya ikienda 1.1 ni 100,000 times 1.1, so inakuwa 110,000.
So inakuwa oh.
So nikaa niko na faida ya 10,000 for you.
Oh. Eh.
We na yako itakuwa ngumu hata kufikisha hiyo 10,000 kama faida. So huyu msee pengine aliekelea yote.
Sasa uliekelea yote ni kale kandege.
Hiyo sasa
Eh. Eh.
hiyo kitu hauwezi, hiyo hata uhitaji strategy, hiyo hauwezi.
Na sasa ndio yote iende, si meaning hii ndege ilifanya tu hivi once.
Ama Ama nashuku mse alieka tu, alishinda tu hapo akiekelea akiekelea akiekelea.
Kuna mtu Oh, kidogo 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 inaenda ikienda ikienda mpaka yote akalose. Na kwani huwa wana sense wakati mtu ako na pesa na wakati hauna?
Ni kama inajua.
Juu wakati uko na pesa
Aukumbukage? Aukumbuka zile kasino fulani ziki nini?
zile za Wachina. Na bado ziko
Ni the same, ni the same nini, iko na the same principle tu. Ni kama inajua msee akiweka pesa kubwa. Wewe ushai bet?
ile ama 2020
Hebu acha nikupe example. Unaangalia hii team, hii team imeishi ikishinda. Hayo ukasema, mazee, mimi niko na thao 5, wacha niekelee. Aniekelee tu kwa hii team. Alafu hiyo kafaida nijiekee. Tuseme let's say uko na 5000 uwekelee na odd ya 1.4 itakupea 7000. So unajiambia hizi ni thao 2 tu nimepewa tu bure. Unaekelea. Game inaanza. Hiyo team inapigwa. Nashindwa wenyewe wasee, mko mnangoja hii pesa yangu niekelee alafu ndo mpigwe.
Ndio mpigwe.
So inakuwaga hivyo. Lakini kwa hizi Aviator inakuwa very unpredictable by the way. Unaweza lose.
Afadhali tu uachane nayo
Unaweza lose pesa immediately yote.
yote. Ehe.
Wachana ile hata nikupea 1.1. 1.1 hiyo ni rahisi. Lakini sasa kuna wakati hiyo ndege inaangukia 1.00.
Yaani tu imeanza inashuka.
So mtu yote mwenye aliekelea hiyo pesa hivi ina nini? Alafu kitu ingine na Aviator inakupeaga room ya kuangalia wase wenye wameshinda. Sasa sijui kama inakuwa computer generated ama ni real people.
Ni watu real. Unaona majina ya Wakenya hapo?
Kwa sababu hadi manamba ziko hapo but huwa wanaficha manamba kadhaa.
Oh.
But pesa yenye wanashinda ni ma thousands.
Kuwa serious. Na hakuna mtu amewahi.
Na wanashinda tu akiekelea, wanaekelea tu.
Na unaona wakiekelea.
Sasa inakuonyesha hapo hivyo kwa results. So unashindwa hii ni ukweli ama ni computer generated.
Sidhani. Kama kila mtu huwa ana complain, wanashindwa, wanashindwa, pesa inapotelea, nani huyo huwa anashinda?
Alafu kuna time fulani nikiwa hapa hivi nini hapa location, naambiwa msee anakulaga thao 2, thao 5. Naangalia huyu msee mwenye naambiwa anashindaga, huyu anahitaji chakula si
You need to be serious. Yeye ndiye anahitaji chakula.
Other than, yani chenye na pesa
Ama huwa anashinda, akishinda leo, mwezi mzima mtajua yeye huwa anashinda. Lakini the rest of the days hashindi. Akishinda ingine moja, eh?
Ama ile yenye anashinda ndo anatuonesha, ama yenye anashinda ndo wanaambia watu.
Ndo nasema akishinda hii moja, hii mwezi yote mtajua nimeishi kushinda juu ya hii moja. But the rest of the days sipati. And then from there, the next time nitashinda tena, hiyo ndio lazima mjue nyinyi wote. So watu wataishi kujua akishinda, hawajui akishindwa.
Alafu kitu ingine, by the way, kuna time fulani karibu nikuwe tempted kuingia kwa hizi Aviator. Kuna unachekigi ile msee anapata hiyo Aviator inaenda mpaka 10,000. Sasa ikienda hata 10,000 hiyo ni ya, ama let's say 500. 500 iende hiyo ndege ipande juu mpaka 500 na ukuwe na 100. 5 nini 500 times 100.
150.
Ya hiyo ni 50,000.
Ehe.
Sasa unaona hii ni pesa mzuri. Kuna wasee walikuwa na predict, wanakuambia, so unajua ni computer generated.
Eh, eh.
Wanakuambia hii itashinda masaa fulani.
Eh.
Itapanda, itashoot mpaka hii masaa fulani.
So ikikaribia hapo utoe.
Saa shida na watakuambia saa 8 na dakika 34. Sasa ukuwe rada hiyo saa 8 na 34.
Ndio utaekelea.
Na saa shida inakuwa hawakuambiagi ni second gani the best time ya kuwekelea. Ni saa 8 na 34, yes.
Ehe.
Lakini sasa hiyo sekunde sasa.
Eh.
Kwa sababu ni kama inaendana na microseconds. Kama ni pengine ni saa 4 na saa 8 na 34 sekunde ya 10 ama ya 18. So ni bado tu
Yani you have to be invested in that.
na sasa hiyo hapo ndio maana unapataga wasi nini wenye wanabet ni kama wako na maisha tu. Stress tu sasa. Kwa sababu unajaribu kutafuta pesa ndio unapoteza.
Ati wako na issues. We.
Bana mwache kugamble bana. Kama wewe si mfanya biashara, ono hiyo bookies, wacha kubet.
Kama hauna shares wacha tu.
Alafu by the way, kitu moja na gamblers, issue yao na health.
Eh. Eh.
Either msee akuwe extremely skinny ama obese.
Kwa nini?
Sijui, ni kama psychologically hata ni kama wakuwagi aware, yani ni mtu tu ako na maissues tu.
Ah. Ai, people, people. Stress inammaliza ama inamuongezea kilo.
Ebu angalia mtu mwenye ana bet. Either ako na kitambi ama ako skinny.
Kwani kuwa na kitambi ni kuwa unhealthy?
Hiyo ni kwa hivyo naamini ni healthy. Fatu na hiyo ni ugonjwa by the.
Kitambi ni pesa.
Nyi mlidanganywa.
Ai, there's this person alikuwa ananiambia yeye anataka kuwa healthy.
Hiyo ni fat.
Lakini sasa shida ako nayo ni ye kwa akili anaamini kuwa na kitambi ni inamaanisha ako na pesa. Yaani hata anapata hiyo heshima. Wakati hana kitambi hata anapitwa tu nikaa.
Ah.
So yes, as much as anataka kuwa healthy, hii kitambi maintain.
Ah.
Sasa
Ah, hiyo by the unacheki kitambi kuna kwa na kwanza ujue hiyo ni fat.
ai.
Ni layer fat imejazana huku.
Ye kwake kitambi ni heshima. I was like, where?
Sasa hiyo fat, mbona mwili yako inakuwa na fat? Unajua kama ingekuwa kitambo, wewe unakula sana, calories ziko mingi mpaka inastorio.
Ina produce excess.
Mnapea mwili yenu kazi mingi aje mpaka unakuwa na kitambi. Yaani badala ya chakula iende badala ikuwe kwa energy inakuwa stored kama fat.
For the men. Ama mtasema ni ladies. Sisi ni hormones.
Zenu nao ni hormones.
Msitu blame na ni hormones zinaletwa na stress juu yenu.
Oh, by the health, kitu health inakuwaga nini? Calculate your nini health. Tafuta BMI.
Oh, ujue BMI.
Anga.
Na how do we calculate BMI by the way?
Mi by the way unajua kitambo mtu anafikiria ni skinny.
Nini?
Mimi.
We ni skinny?
Ile extreme.
Ehe, malnutrition.
Mi nikakuja kuangalia BMI yangu nikaona iko sawa.
BMI calculator.
Sijui ni height au divide by what ama weight.
Eh.
Weight divide by 8 squared.
Kwetu hakuna net bwana. Hiyo tutakuja na hiyo information next show. So next show, Ken, how to calculate your BMI. Anything else to add to your viewers?
Tupatane hiyo wiki ijayo.
Stay safe. Avoid men. Fear men. Nini ingine?
Wakae tu healthy.
Tukae healthy. Ehe, true. Be healthy. Avoid ugonjwa ugonjwa hapa na pale. Mnakumbuka CS wenu wa health ni nani? Mitishamba ndio maneno. So until next time. Bye.
Bye.